Morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kule Gilgil kwenye shule ya upili ya Utumishi Academy. Usiku wa kuamkia leo, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata zinasema ya kwamba kuna moto mkubwa ambao uliweza kuteketeza bweni za hiyo shule na kusababisha vifo za wanafunzi kadhaa. Bado idadi haijaweza kufahamika ni ngapi, lakini ripoti zinasema ya kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 10 ambao tunapozungumza sasa hivi wameweza kupoteza maisha yao kutokana na huo moto mkubwa ambao ulianza kushuhudiwa nyakati za usiku wa manane. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na hizi habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule Gilgil, Nakuru County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji wa Kenya wameamkia habari mbaya, wingu la simanzi, huzuni limetanda tena hapa nchini Kenya. Wazazi kule kwenye shule ya upili ya Utumishi Academy wako na hofu, wako na wasiwasi, na tayari kuna wazazi ambao wameanza kufika kwenye ile shule kutaka kujua hali ya wanafunzi wao baada ya huo moto mkubwa kutokea nyakati za usiku wa manane. Pia vile vile watazamaji wangu, maofisa wa polisi wako hapa, shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini bado watazamaji wangu haijaweza kubainika ni nini kilikuwa chanzo cha ule mkasa wa moto ambao uliweza kuteketeza zile dormitories ama bweni za wale wanafunzi kutoka pale Utumishi Academy kule Gilgil, Nakuru County. Wazazi wamefurika pale, wananchi pia wanataka kujua nini ambacho kiliweza kutokea. Na kwa hivyo watazamaji wangu, habari zaidi tutakuwa tunazipata kutoka pale kwenye hilo eneo la mkasa wa huo moto ambapo nimekuelezea wazazi wamefika, maofisa wa polisi pia wako pale, na nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kwenye hilo eneo sasa hivi pale Utumishi Academy uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Kabla sija kupeleka hapo kwenye hiyo shule, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Kwa sababu hapa kuna baridi, tukae ndani pale. Alafu tukiwa ndani pale ndio tutawazungumzia na tuwaambie ni hatua zipi ambazo tunachukua, na pia tuwaeleze kwa kina tatizo liko vipi. Lakini kwa sasa unaona tumefunga kila mahali, maafisa wetu wako ndani wanakagua kila sehemu. Ndiposa tutakapopata nafasi ya kuwaeleza, tuwaeleze taarifa ambayo sisi wenyewe pia tumeiangalia na tumeithibiti. Kwa hivyo kwa sasa mwenyekiti wa wazazi pia chair, si mnamjua wazazi, mnamjua mwenyekiti wenu Douglas, atawaongoza mpaka mahali mtaenda kukaa, alafu sisi tutaungana na nyinyi mkiwa hapo. Sawa sawa. Tuwe watulivu na kila kitu kitakuwa sawa. Ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha, na huzuni yenu ndio yetu, kweli si kweli? Lakini tujue kwamba asisi na asasi ambazo ziko hapa zinashughulikia swala hilo na tuhakikisha kwamba madhara yameweza kudhibitiwa vizuri. Sawa sawa. Tutawaeleza zaidi, lakini kwanza Bwana Douglas,
No, kwa hapa.
Chukua wazazi wako. Kama mtu si mzazi, labda umekuja tu kuja kujua kumefanyika nini, tafadhali usije. Kama si mzazi, labda umekuja tu ni jirani, umekuja kutufariji, kuangalia kuna nini, tafadhali usiingie ndani. Tunataka tu wazazi peke yake. Sawa sawa. Na mwenyekiti wa wazazi yuko hapa, atatuongoza mpaka mahali tunaenda kukaa. Asanteni. Wanahabari, tutazungumza na nyinyi baada ya muda kidogo.
Tutakutana kwa main hall. Hii hall yetu kubwa. Kuna mahali pa kuketi, tuketi tuwe watulivu, alafu tuweze kuelekezwa. Karibuni.
Haya, fuateni Bwana Douglas.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Utumishi Academy Gilgil. Ni kisa cha kusikitisha watazamaji wangu, na hapa BM Daily Politics sisi tunazidi kuwatia nguvu wale wazazi ambao huenda wamepoteza wapendwa wao ama wamepoteza wanafunzi wao kutokana na huo mkasa wa moto wa kuamkia usiku wa leo. Hakuna yule ambaye anajua kile ambacho kiliweza kutokea. Hakuna ripoti rasmi ambayo imeweza kutoka kwa ile shule, kwa sababu bado shughuli za uokoaji zinaendelea. Unaona magari ya polisi yanaingia, yanatoka. Unaona ya kwamba lile eneo, watazamaji wangu, yani kuna ile hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Wazazi hawajui ni nini ambacho watakumbana nacho. Mungu azidi kuziweka roho zao mahali pema peponi, wale wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao kutokana na huo mkasa wa moto kuamkia usiku wa leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi msiende mbali, kwa sababu nazidi kuzifuatilia hizi habari kwa karibu na pia kwa kiundani, na nitakuwa nazidi kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea, shughuli za uokoaji zinaendelea pia, na je, mpaka sasa hivi ni wanafunzi wangapi ama ni idadi ya wanafunzi wangapi ambao waliweza kupoteza maisha yao baada ya huo mkasa wa moto kutokea usiku wa manane kuamkia leo, na ni nini hasa ambacho kiliweza kusababisha ule moto kuweza kutokea, na shughuli za uokoaji kuanzia hizo nyakati za usiku zimekuwa zikiendelea vipi? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hiki kisa ama huu mkasa wa moto ambao umetokea kule Utumishi Academy Gilgil, ambapo wanafunzi kadhaa, ripoti ambazo tunazipata ni kwamba wameweza kupoteza maisha yao. Uko na ujumbe gani kwa familia? Uko na ujumbe gani kwa Wakenya na wanafunzi wote ambao waliweza kupitia hicho kipindi kigumu, kwa sababu pia kuna wale ambao waliweza kupata majeraha na wanaendelea kupokea matibabu kule hospitalini. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.